Vijana oye! CCM pamwanya! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Vijana viva! Vijana viva! Vijana wenzangu, habarini za asubuhi. Mnaendeleaje? Mko poa? Nashukuruni sana. Mimi ninaitwa Rehema Simbeye, ndiye mwenyekiti wa umoja wa vijana kata hii ya Mpemba. Tarehe 23 mwezi wa 6 2023 tulikaa kikao. Mliniita kama kiongozi kwa sababu ya kero ambazo mlikuwa nazo. Kwa sehemu yangu nyingi nimeshazifanyia kazi. Sasa hivi hamsikii mkitukana matusi, si ndio mwenyekiti?
Ndio.
Ya, nilifanyia kazi, nisimama imara kwa kutetea vijana wenzangu. Kwa hiyo masuala ya kero ndogo ndogo zote nishazimaliza tayari. Lakini pia kero kubwa ambayo ilikuwa inaniumiza kichwa ni kupata sehemu ya kujihifadhi, si ndio eh? Ninaelewa wakati wa mvua mnapigwa na mvua, wakati wa jua kali mnapigwa na jua, na asilimia kubwa vijana wengi bado mnajitafuta. Kama kijana, kama kiongozi wa vijana wa mwenyekiti wa CCM kata, nilikamua kulifanyia kazi, nikapaa uhusika, naweza kuwasaidia. CCM oye! CCM safi! Chama cha Mapinduzi hakitaki kuona kijana ambaye anafanya kazi katika mazingira magumu. Wote ni Watanzania, tunafanya kazi, tunatoa kodi kwa ajili ya maendeleo, si ndio eh? Kwa hiyo tutaka kutamani kuona kijana anafanya kazi katika mazingira ambayo sio rafiki kwa kijana. Sasa kama kijana sasa nimekuja kama mwenyekiti wenu, nimekuja na bahasha naweza kuwakabidhi. Na hiyo bahasha ni mimi binafsi kama mwenyekiti wenu na mapenzi yangu ya dhati kwenu naweza kuwasaidia kwa sehemu mweze kupiga hatua. Kwa sehemu nikigusa mkono nitapiga hatua ya maendeleo, si ndio eh? CCM oye! Lakini pia vijana wenzangu, tunakwenda kwenye uchaguzi, si ndio eh? Naombeni amani na utulivu viendelee kutawala. Najua vijana mtegemewa sana na nyie mna nguvu. Ninaombeni kwa hili msishirikishwe kuleta maandamano katika uchaguzi mkuu. Tulinde amani yetu, tuitunze. Lakini pia tushiriki kupiga kura, kwani kura ni haki yako kama kijana. Kupiga kura wewe kutakusaidia kupata kiongozi aliye sahihi, si ndio eh? Oktoba tunatiki kwa Chama cha Mapinduzi tu, kwa CCM, maana CCM ndio chama tawala, CCM ndio chama imara kuliko vyama vingine vyote barani Afrika. CCM ni chama cha wanyonge, wanyonge hawa wanakimbilia CCM. CCM ni chama ambacho kimeshika dola tangu kipindi cha Nyerere mpaka sasa hivi tuna Mama Samia. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Ndugu zangu, naombeni msiniangushe. Mimi ni mwenyekiti wa vijana VUCCM. Ninaombeni pia tarehe 29 Oktoba tukatiki kwa Chama cha Mapinduzi. Tunaye Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ndiye mgombea mkuu wa urais, si ndio eh? Lakini kwa jimbo la Tunduma tunaye Mheshimiwa David Silinde, ndiye mbunge wetu. Ninaombeni kura za ndio kwa Mheshimiwa David Silinde. Naombeni kura za ndio kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Naombeni kura za ndio kwa Mheshimiwa Jeremia Mwakyoma ambaye ndiye mgombea wa udiwani kata hii ya Mpemba. Niwaombe, niwasihi, usipoteze kura kwa chama kingine. Twende tukaipe kura ya ndio kwa chama cha nini? Cha Mapinduzi. CCM oye! Vijana safi! Nina hii bahasha, naombeni nikabidhi kwa viongozi wa husika. Viongozi, bahasha ni hii wapendwa. Ninaye jembe langu, kiongozi wangu, makamu mwenyekiti, najua ni kiongozi makini sana, ataweza kuwawasilishieni ambayo yamo mmeweza kuyafanyia kazi. Sina mengi ya kuzungumza vijana wenzangu, kwa hiyo basi mimi niwaache salama, na muendelee na shughuli zenu zingine za kiuchumi, na kama kuna shida yoyote ile naombeni mtanipigia simu, niko tayari kuwatumikia vijana masaa 24 kwa wakati wote, unipigie simu wala msisite. Asanteni sana kunisikiliza.
CCM oye! CCM safi! Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi jambo la kwanza nikupongeze sana. Ni wenye viti wachache kwenye jumuiya zetu za vijana ambao wanatembelea sana vijana.
Lakini wewe nimekuona ni wa mfano sana, nikupongeze sana. Jambo alilolizungumza ndugu zangu, nafikiri tunaenda kuchagua viongozi ambao wako salama kama alivyozungumza. Naomba tujitokeze kwa wingi ili tuchague kiongozi anayeendana na chama chetu, Chama cha Mapinduzi ambacho tunasema CCM oyee. Lakini pia mheshimiwa, usisite kututembelea, tunaomba unatutembelea. Nafikiri hata stendi pale tulitoa kero kwamba wale viongozi ambao wanafanya kazi kukusanya mapato walikuwa wananyanyasa sana wanachama wangu, na wanachama wangu wakikamatwa, nikienda pale hawatoi hata shilingi. Ni kwa jitihada zako. Nafikiri hata watu watano hapa walikuwa wamekamatwa pale, wakiniona tu pale wanasema basi nenda. Mimi nakupongeza sana.
Asante.
Mnamuona hapa anaonekana kama mtoto mdogo, lakini ana maarifa ya kusaidia jamii. Kwa hiyo naombeni wanachama, ukimkuta popote pale anatembea kwa mguu, naomba mbebe bila kumtoza nini. Sawa jamani? Kuna mtu mwingine akikuona kwa sababu wewe ni kiongozi wa ngazi ya pale juu, anajua wewe una hela, sawa? Kumbe wakati mwingine unakuwa na hela, wakati mwingine huwi na nini. Kwa hiyo naomba tutoe ushirikiano. Lakini naomba nizungumze tu la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakupongeza kwa bahasha hii hapa. Na hii bahasha naomba tu msiondoke, tukae hapa hapa, sawa? Tutajua kilichofungwa humu ni nini, sawa jamani? Lakini kuna jambo jingine, nina imani kugusa hichi kichache bado naendelea kulifanyia kazi. Ni swala la mikopo ya pikipiki. Naomba tu kwamba utaendelea kulingana na uchaguzi huu hapa, najua una mambo mengi, utaendelea kufuatilia.
Bodaboda tumepewa heshima kubwa sana, mpaka viongozi wakubwa tunaweza mkatufikia. Mungu akubariki sana kwa moyo huo. Kwa niaba ya wanachama wenzangu tunasema hatuna cha kukupa, ila tulikuwa tunakuomba kuna ule mfumo wa pikipiki za halmashauri zilikuwa zinaingia kwa mfumo wa kuingia kiwilaya. Tulikuwa tunaomba kama kwa nafasi yako kama mwenyekiti wa vijana kwenye tawi letu hili la Mpemba, utusaidie ikiwezekana pikipiki ziingie hizo za halmashauri kwa kila kikundi na wajitegemea wao kama kikundi, kwa sababu kuna athari nyingi tulizipata hapo nyuma. Ukiwa mwenyekiti wa kikundi hiki, pikipiki unakuta zimetolewa zinaingia kwa mfumo wa wilaya, alafu baada ya hapo kile kikundi pikipiki inapokuwa imepotea, athari zinaingia tena kwa wale watu 7 au 10 ambao walikuwa wamechukua. Tungeomba kwa sababu kikundi hiki cha bodaboda Pipeline tuna viongozi wetu ambao wako hapa, tunatamani pikipiki ziingie kwa mfumo wa kila kikundi au kwa kila kituo. Mungu akubariki, na tuna imani na wewe, na kwa nafasi ulionayo tuna imani ya kwamba utaweza kuliwasilisha hili pia tutapata matokeo chanya. Mungu akubariki sana.